Hamjambo? Hamjambo. Nyinyi ndio raha yenu kufanya biashara hapa barabarani, si ndio? Eh? Ila hamuogopi magari wala hamuogopi ajali, sio?
Hatuna maeneo.
Hapa Mugumu kukosekane maeneo ya kufanyia biashara hapa. Hapo pamekuwa Dar es Salaam. Wakina mama wa Serengeti oye! Na mimi mkuu wa mkoa wa Mara oye! Jamani, mimi naitwa Saidi Mtanda, ni mkuu wa mkoa wa Mara. Tulikuwa siku tatu hapa Serengeti, tulikuwa na maadhimisho ya kitu kinachoitwa Mara Day. Mara Day ni sherehe za kuhifadhi bonde la mto Mara. Mara kadhaa hapa kwenye wilaya yenu, na serikali ya Rais Samia imefanya mambo mengi katika wilaya ya Serengeti. Hata hivi juzi nimesaini mabarua kuja kwa wakuu wa wilaya wote. Serikali ya mama imetuletea tena fedha juzi shilingi milioni 663 ambazo zitatumika kwenye mkoa wa Mara. Nafikiri dokta, sijui umepata shilingi ngapi hapo, lakini barua hizo wamepata. Nina imani watasimamia vizuri miundombinu ya majengo ya shule. Lakini Rais Samia kwenye mkoa wa Mara ameleta fedha shilingi bilioni 12 kujenga shule 17 mpya katika mkoa wa Mara, na shule mojawapo yenye thamani ya shilingi milioni 500 imejengwa katika wilaya ya Serengeti. Inaitwa nini?
Mapinduzi B.
Inaitwa Mapinduzi C. Hakuna maendeleo kama hakuna viongozi. Wakiwa Serengeti hapa hakuna migogoro ya ardhi, kukiwa hakuna matatizo, ndio wanapata fursa ya kusimamia maendeleo. Lakini kama kila siku ni kugombana, kila siku kutosikiliza viongozi wanasema nini, kutosikiliza serikali inasema nini, kila siku tukibishana, viongozi watakuwa na muda mwingi wa kwenda kuangalia migogoro kuliko kuja kusikiliza changamoto za maendeleo ambazo nyinyi ndio jambo la msingi kwa maisha yenu. Nimetembea kule stendi, ninaona changamoto za stendi. Stendi yetu bado haijaboreshwa. Nimeona hapo barabarani taa, halmashauri walikuwa na nia mzuri za kuweka taa, lakini taa imekuwa urembo, haziwaki. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini pia nimetembea jana na meneja wa TARURA, nimeona hapa Musoma, hapa Serengeti mitaro mingi imeziba, uchafu ni mwingi. Kwa hiyo sijafurahishwa na usafi wa mazingira wa hapa Serengeti. Kwa hiyo nitoe wito kwanza kwa mamlaka inayohusika, hasa TARURA, lakini yule anayeitwa afisa mazingira wa wilaya hii kufanya kazi zake kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa sababu kwa namna nilivyoona mitaro, maana yake uwajibikaji katika swala la mazingira haupo. Na mimi hawa watendaji nitabanana nao mpaka kieleweke. Serikali ya Rais Samia haitawavumilia watumishi wa serikali wanaolipwa mshahara lakini hawawajibiki, wanaolipwa mshahara lakini hawaendi kwa wananchi kwenda kuwasikiliza. Mwananchi ana haki tatu. Haki ya kwanza, anapokwenda kwenye ofisi ya serikali, haki ya kwanza apokelewe, kwa sababu huyu ndio mlipa kodi wetu. Uongo kweli? Kweli. Huyu ndio anasababisha sisi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, afisa mazingira aweze kulipwa mshahara mwisho wa mwezi. Kwa hiyo mwananchi ndiyo mteja namba moja wa serikali. Ni lazima akija kwenye ofisi ya serikali tumpokee kwa heshima. Haki ya pili ni kusikilizwa. Maana unaenda ofisi nyingine, hata kabla hujaeleza kero yako anakwambia we nenda kwanza, nenda kwanza, tuko bize. Haki ya tatu ni kupewa nini? Huduma. Na kama wewe sio mtoa huduma, mwananchi anakuja anasema nataka namba ya NIDA. Kumbe ofisi aliyoingia sio ofisi inayoshughulikia vitambulisho vya nini? Wajibu wa mtumishi wa serikali ni kumwambia keti hapa. Anapiga simu kwa mtu wa NIDA, anaambia njoo mchukue mteja wako. Hapo vipi? Hapo sawa. Hapo vipi? Hapo sawa. Kwa hiyo Rais Samia sio mbaya, wabaya ni hawa wachache wanaofanya mambo kinyume na mataratibu na maagizo ya serikali.